Na leo niko na role model wangu na role model wa vijana wengi. Kwaje brother?
Mambo vipi mwanangu?
Fresh.
Uko fresh bana? Mimi pia nimekutana na wewe role model wangu.
Ndio. Ni furaha iliyoje ya kukutana na brother. Tukiachana nayo bro, umekuja kwa ajili ya Tigo Fiesta
Yeah, Tigo Fiesta 2019 Jamhuri Stadium itakuwa ni Jumamosi hii. Na imekuwa amazing sana, ni imekuwa mkoa wa kipekee kusema kweli. Ukiangalia katika mikoa yote tulikopita, hakuna mkoa ambao tulitumia usafiri wa treni kuleta wasanii. So this time bata na show inaanzia kwenye treni Dar es Salaam. So Ijumaa wasanii wanaondoka asubuhi pale, wataingia jioni hapa na treni, lakini pia kutakuwa kuna nafasi ya watu kulipia shilingi 18,500 kwa ajili ya kama nauli hivi wanakuja. Imagine sisi juzi nilikuwa pale stesheni pale treni Dodoma, wakasema bana nauli ni 30,000 na ngapi kawaida kawaida, lakini imagine hii ambayo tunatoka treni ya Fiesta, unatoka Dar unalipia hiyo nauli, na hiyo chocho ndio kitakuwa kiingilio chako cha kuingia kwenye Fiesta, Tigo Fiesta, hautakiwi kukata tiketi nyingine tena. Kwa hiyo ni bei rahisi sana na ni bata kusema kweli, na msimu huu unatokea mara moja kwa mwaka, na haijalishi, unajua tunapambana sana, tunatafuta sana hela, tunatafuta sana malengo yetu, lakini pia sometimes kujiburudisha burudisha, kulose kidogo upate burudani inatakiwa mara moja kwa mwaka, sio kitu kibaya.
na mapokezi ya ukikompea mikoa mingine ya Mwanza mlipopita na Dodoma, vibe yake mnaionaje kwa wakazi wa Dodoma?
Actually Dodoma mwaka 2018 walikuwepo kwenye top 4 ya mikoa ambayo imejitokeza kwa wingi sana kwenye Tigo Fiesta. Sijui kama rekodi za mwaka huu zitakuwaje, lakini naamini wanaweza wakaingia top 3 au inaweza kama wakafanya maajabu, sijui. Ndio inabidi watu wajitokeze kwa wingi zaidi kutetea mkoa wao kwenye top 10, kwenye top 5 ya Tigo Fiesta 2019.
Na Dodoma ni mkoa pekee ambao unalima zabibu kwa wingi. Tangu umefika Dodoma, umesha kuzipata zabibu?
Zabibu siku zote, yani hata kama sijaja kwenye Tigo Fiesta, siku zote mimi huwaga na enjoy sana na zabibu wine pia, na ndugu zangu wanachukua wine. Kwa hiyo nikijaga hapa wananiambia niwachukulie. Kwa hiyo yani ni bidhaa ambayo huwezi kuikwepa Dodoma. Huwezi kuikwepa. Na pia tunajua mara nyingi tunatembea kwenye mikoa mbalimbali kwenye Fiesta. So ukienda kwenye mkoa husika inabidi unataka kupata taste ya pale. Umeona bana, zabibu si Dodoma peke yake, kwa hiyo fresh yani. Yeah.
Tulikuona juzi kati tulikuwa pale Chako ni Chako.
Yeah.
Na vitu gani vilikuvutia mpaka ukafuka mitaa ile ya Chako ni Chako?
Chako ni chako. Chako ni chako bana, ile ni sehemu yangu siku zote. Na mimi unajua napenda kujichanganya na watu, unajua so na jioni pia, licha ya kwamba mimi napenda kujichanganya na watu, pale kuna mchanganyiko wa watu, lakini pia kitu kingine ni kwamba Chako ni Chako kuna nyama moja the best sana. Wanapika, wanachoma nyama kwa ulaini wake, unajua eh? So ni sehemu ambayo nikija kama jana, juzi, siku zote tunaenda pale jioni, lazima tukimaliza kazi lazima tupite pale Chako ni Chako tukamalize, tukafunge hesabu pale Chako ni Chako. Kwa hiyo ni sehemu poa sana, ni sehemu maarufu sana. Ukija Dodoma haiwezekani uje Dodoma usiende Chako ni Chako. Yeah.
Kitu gani cha kuambia wakati tunamalizia interview yetu wakazi wa Dodoma na mapokezi yote ya Tigo Fiesta kwa ujumla wake na wasanii waliokuwepo?
Kwanza wakazi wa Dodoma mimi nataka niwasifie sana, ni watu wa karibu sana. Imeshanitokea mara mbili nimepotea njia, alafu nikaulizia barabarani bana, nataka kwenda sehemu fulani. Mtu akamwambia mtoto wake, akamwambia panda kwenye hiyo gari umpeleke mpaka kwenye hiyo sehemu, afu utarudi kwa nani. Unajua huo ni ukarimu wa hali ya juu, mtu anakuamini kiwango hicho. So bana, Dodoma kuna ukarimu wa hali ya juu siku zote. Na tuendeleze upendo, tusambaze upendo. Unaona bana, tuendeleze size zetu kwenye levels baby.
Asante sana bro.
Bana, shukrani sana mwanangu. Nimekuwa poa sana kukutana na wewe.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV.